Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na Nyami Simba, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye tuko naye siku hii leo, tunaenda kupiga mawili matatu. Kitambo kweli kweli, Nyami.
Ya, ni kweli kitambo sana. Kitambo kwako lakini kwa wengine baadhi naonana nao kwako ni kitambo kweli. Na nashukuru Mungu, unajua kwa muda ambao sasa hivi na maisha yetu tunayoishi, kama tunaweza tukakaa miezi 6 7 na tukapata bahati ya kuonana, kweli ni kitendo cha kumshukuru Mungu wote tukiwa tuna afya. Mimi mwenyewe nakushangaa, naona umependeza kweli. Sijui ndoa tayari au?
Asante. Nyami, sajili umeziona za mnyama?
Sajili zina tumeziona na kuna baadhi ya watu sajili zimeshaanza tayari kuwatoa kilo papo, zimeshaanza kuwaumiza tayari. Simba kiukweli, tuache tu unafiki, hata wewe mwenyewe nafikiri unaelewa vizuri kwamba msimu huu katika vilabu vyote vya ligi kuu vinavyoshiriki Simba amesajili. Yaani tuache ile lopolopo, tuache si yule kusema kwamba mimi timu yangu fulani, mimi gongo wazi, mimi si Simba kaweka watu kweli kweli. Na mimi naona kabisa kwa usajili huu Simba hajalenga sana ligi kuu, Simba kalenga kimataifa, kwa sababu kama tumecheza shirikisho tumefika fainali kwa kikosi ambacho tulichokuwepo nacho, sio kikosi kibaya, kikosi kizuri, lakini unaona wachezaji kaliba tuliokuwa nao tumeweza kufika fainali. Kwa hiyo msimu huu tunataka tucheze klabu bingwa na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tufike fainali.
Ngoma inaanzia tarehe 16, mnaenda kukutana sasa na mtani wako Young Africans katika mchezo wa mwisho uliowakutanisha dabi ya Kariakoo ambayo ilienda kuamua bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Waamuzi wa mchezo walitoka nje ya mipaka ya Tanzania. Safari hii mnarejea tena tarehe 16, mnaenda kukutana bingwa mtetezi na mtu ambaye ameshika nafasi ya pili katika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani? Ama wewe kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ungependa mamlaka husika ziishie pale zianzie pale zilipoishia, ama tudili na waamuzi wetu wa ndani?
Unajua kuna kitu kimoja kwenye mpira wa Tanzania, mimi napenda niuzungumzie mpira wenyewe kiujumla na kidogo niguse kidogo kwa wanaoongoza mpira. Swala la waamuzi kutoka nje, sifikiri kama kuna uongozi wa Simba yoyote, kiongozi au kiongozi wa Yanga alitoa labda waraka fulani kusema kwamba tunahitaji waamuzi watoke nje, yani walipeleka maombi hayo kwenye shirikisho la mpira. Sifikiri kitu kama hicho. Nafikiri shirikisho la mpira wenyewe waliamua kutoa waamuzi kutoka nje kutokana na hizi mechi walivyoona, mechi zilizopita zilikuwa na hujuma nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hata hili na kama lile waliweza kuchukua waamuzi kutoka Misri wakaja kuchezesha mpira wetu hapa ligi yetu ya ndani, nafikiri sasa iwe mwendelezo. Kama waliamua hivyo basi iwe mwendelezo. Hata mechi ya Ngao ya Jamii ya tarehe 16, unaelewa, waamuzi watoke nje waje wachezeshe, unaelewa. Na umekuta hata kwamba ile mechi tulifungwa goli 2 na hata kwamba kuna mistake ya mwamuzi ilikuwepo, lakini jinsi ya kuongelewa wale waamuzi wa nje walivyoongelewa na waamuzi wetu hapa wanavyoongelewa ni vitu viwili vimekuwa tofauti, unaelewa? Kama mmefuatilia hizi media zetu na wachambuzi wetu, kidogo ule mwamuzi hakuchambuliwa sana. Sasa kuna shida moja, shida ambayo iliyokuwepo, tunahisi kwamba waamuzi wetu wa ndani hawana elimu sana, au tunahisi kwamba waamuzi wetu wa ndani wanapokea, tukubali tu hivyo kwamba wanapokea sana rushwa, kwamba wakipokea rushwa upande fulani yuko tayari kumdhulumu mwingine haki yake, kwamba tunahisi hicho kitu kipo sana, na sijui tunahisi au kipo, sielewi. Mimi naweza nikasema kipo kwa sababu kama waliamua mpaka waamuzi wakatoka nje, hichi kitu kipo. Na kama waliamua hivyo basi waendelee hizo, kila dabi inayochezwa waamuzi watoke nje. Unaelewa? Yawe maamuzi yao hivyo. Shirikisho la mpira wa Tanzania waanze kuandaa kabisa kwamba inavyochezwa dabi tarehe 16 Ngao ya Jamii, waamuzi wasiwe tena wa ndani, waamuzi watoke nje. Na hii kwamba nafikiri kuna kitu fulani kitajengeka kwamba inaonekana sasa ligi yetu imekuwa kwamba ngumu zaidi, kwamba ushindani wa kwetu hapa umekuwa mkubwa zaidi mpaka waamuzi wetu wa hapa ndani kwetu sisi, ina maana Simba na Yanga zina mashabiki wakubwa mpaka waamuzi wetu wameingia kwenye ushabiki na sio kwenye kuchezesha mpira vile unavyotakiwa, zile sheria za FIFA zinazotakiwa. Kwa hiyo itaonekana kabisa kwamba Tanzania waamuzi wetu wako Simba na Yanga na hawawezi kuchezesha mpira kwa kufuata sheria za FIFA. Kwa hiyo inahitajika waamuzi kutoka nje. Nafikiri ni kitu ambacho TFF inabidi waendeleze iwe hivyo kwamba tarehe 16 Ngao ya Jamii waamuzi watoke nje.
Unahisi haki itaenda kufanyika ama itatendeka?
Hii itaondoa kwamba hata ile, unajua hawa marefa Ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni Watanzania. Yale matusi wanaotukanwa hawa marefa yanaenda kuwa affect mpaka kwenye familia. Unajua tusi ukitukanwa wewe utachukulia poa, lakini vipi mwanao atalichukulieje? Mama yako mzazi atalichukulieje? Baba yako atalichukulieje? Kwa hiyo sometimes mimi naonaga matusi wanavyotukana wakina Kayoko, sijui wakina nani wanavyotukana, wale matusi yanaenda kuwa affect mpaka kwenye familia. Mtoto anakaa, mtoto anavyomchukulia baba, mtoto anavyomchukulia mama yake ni vitu viwili tofauti na mtu wa nje unavyomzungumzia vibaya mama yake au baba yake. Kwa hiyo mtoto moja kwa moja anaathirika na ile kitu kwamba babangu mimi namwamini, leo anakuja kuongelewa maneno ya ajabu. Unamkuta mtoto amerudi kutoka shule, labda amerudi kutoka, umerudi nyumbani, mtoto anakuangalia, unajiuliza huyu mtoto ananiangalia nini? Anaangalia kwamba amesikia kitu fulani kimeongeleka juu yako, anaanza kutathmini, huyu ndo babangu mimi, ndo alichokifanya hiki kitu. Kwa hiyo inawaasili sana upande wa familia. Kwa hiyo nafikiri ifike wakati sasa bodi ya ligi na TFF kama wameamua dabi waamuzi watoke nje, iwe ni desturi dabi itoke nje mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba waamuzi wetu wako sawa. Lakini kama mechi iliyopita, dabi iliyopita waamuzi wametoka nje, dabi ya Ngao ya Jamii waamuzi wakiwa hapa ndani, tutaona kama vile wanatufanyia maagizo tu.
Mnaenda sasa kukutana na Young Africans ambao wameonekana kuwa bora kweli kweli katika msimu uliopita, lakini safari hii wameweza kuongeza katika sehemu ya kikosi chao maboresho, wameweza kufanya maboresho makubwa kweli kweli ndani ya kikosi chao. Tumeona mechi ya Young Africans hivi karibuni kule Rwanda, mnyama Simba mpaka hivi sasa mechi zake hata moja bado hatujaiona. Tunasubiria siku ya Simba Day kwenda kukiona kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza. Jana mnyama Simba ameshinda bao 1-0 katika mchezo wake wa kirafiki. Inaenda kuwa ni dabi ya namna gani hasa ukiatazama katika miaka hivi karibuni Young Africans amekuwa akikupasua sana?
Dabi siku zote ni dabi, lazima iwe ina mvuto. Kila dabi inakuwa na mvuto wake. Jinsi yani dabi inatokea na jinsi watakavyo approach. Yani dabi TFF na bodi ya ligi jinsi watakavyoiandaa ndivyo inavyokuja kupokelewa kwa mashabiki wote wa mpira wa Tanzania. Unaelewa? Jinsi wao watakavyoitengeneza hiyo dabi ndivyo inavyokuja. Kwamba dabi ili iwe nzuri inataka iwe vipi. Lakini dabi ni dabi. Unajua sisi Simba na Yanga, Yanga ameshatufunga mara 5 mfululizo, sio? Na akitufunga kwenye ngao anaenda kutufunga mara ya 6 mfululizo, sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho sifikiri kuna mwana Simba yote anaamini kwamba mchezo wa Ngao ya Jamii utakaochezwa tarehe 16 Yanga atakuja kutufunga. Hakuna mwana Simba anayeamini hicho kitu. Unaelewa? Na kama yuko mwana Simba anayeamini kwamba Yanga atakuja kutufunga, basi sasa tukubaliane tu kitu kimoja kwamba Yanga Tanzania hapa ndio timu ambaye haimeshindikana kwamba haiwezi kufungwa na timu zingine zote, kwamba itakuwa inamfunga Simba mpaka hapo itakavyoamua. Yani Yanga itaamua yenyewe imfunge vipi Simba. Unaelewa? Lakini naona kwamba dabi itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wana Simba wengi tuna matarajio ya hiyo dabi kurudisha. Yani msimu huu sio kwenye ngao. Yani msimu huu tunahitaji Yanga kila mechi atakayekutana na Simba apokee kichapo. Unaelewa? Hicho kichapo ndio kinaenda kututengenezea sisi kutengeneza confidence ya timu yetu kuelekea kimataifa. Unaelewa? Kwamba kimataifa tunaenda vipi kama mtani humshikishi adabu. Kama mtani unamshikisha adabu, na maana wewe unajiamini hata kwenye mechi zako za kimataifa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwanza, mimi nataka nitoe rai kwa mashabiki na wanachama wa Simba pamoja na benchi la ufundi na viongozi. Waitengeneze timu kuanzia TFF wametangaza mapema ni vizuri zaidi. Kwa hiyo waitengeneze timu kuanzia sasa hivi kuelekea kwenye mechi ya dabi ambayo tutakayocheza ya Ngao ya Jamii, tutakayokutana tubebe Ngao ya Jamii, tumfunge mtani, tuendelee tena kutengeneza. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi sasa inayotukutanisha Simba na Yanga. Mmoja akishinda, yani Simba ukishinda ile mechi inakupa mwanga hata kuelekea mbele kwamba unajiona kabisa mimi huku mbele sina shida. Unaelewa eh? Kwamba hata shida ikitokea hakuna mtu atakuja kulaumu. Lakini mechi ya awali unakuja unapoteza. Alafu unaenda mbele unaenda kumwambia mtu kwamba nimepoteza haina shida, lakini mbele mimi nitafanya hivi na hivi. Watu wanaangalia, wanaanza pale pale kudiscuss mechi ya kwanza. Yaani unajua sisi tunasema ngoja tuongelee mechi mbili, mechi tatu. Si Tanzania hatuna kaliba hiyo. Tanzania sisi tunakudiscuss pale pale kwamba leo umecheza tu, wewe ni mzuri, wewe utatufaa.